Viongozi wa ligi kuu ya taifa Thika United hawajatilia maanani sana lile taji la nane bora licha ya kufuzu fainali yake hapo jana, na badala yake azimio ni kuhakikisha kwamba taji la ligi kuu limeweza kutua Thika mwishoni mwa msimu huu. Hassan Juma na taarifa hiyo.
Thika United ilifuzu fainali za kipute cha nane bora baada ya kubandwa nje Chemelil Sugar katika nusu fainali hapo jana kupitia kwa mikojo ya penalti. Japo kocha John Kamau anasema roho yake haipo katika taji hilo.
I'm working with very young boys. My pressure is not even winning the top 8. So far, so good. So I would like to, in the top 8, I would like to see my boys enjoying themselves and at least giving the 20% that we've been talking about.
Lazimika kubadili mfumo wake kutokana na majeraha katika kikosi chake. Walakini kulingana naye, taswira ile imebadilika na kuwa afueni katika misingi fulani.
It is a situation whereby somebody like Clay will have a time to rest, then will come rejuvenated. So it is a good situation. My rotation is working and it's giving me results.
Klabu hii inaongoza jedwali la ligi kuu, walakini ukisema na kocha huyu si mtu wa kutabasamu tabasamu sana kutokana na azimio hili, kwani safari bado ni ndefu mno. Kwa sasa dhamira ya msimu ameibana moyoni na amesema atatoa mchuano mmoja kila wakati hadi pale safari hii ndefu itafika ukingoni. Hassan Juma, KTN Michezo.